Kopi ni gani mzee? Wase wa YouTube jo, nimehata siku moja. I hope mtanisamea. Nilikuwa na reflect. Nilikuwa na reflect. Alafu nani ameikula samosa hapo ya mchele? Leo nimebuy samosa ya mchele mpaka nimechoka. Imekuwa hatari jamaa, imekuwa hatari. Jamaa nasikia Abbas ametoa. Abbas Kubaff. Ametoa mzee. Ngoma ni ya one day ago for 33 views. Mpeni views watu wangu. Start Abbas back to reality mzee. Sasa tusikie.
Nilikuja mapema ndio niwape my latest futuristic, ilishuka na spaceship straight paka booth iko ndani ya basement. Discipline yangu ni ya back to basics.
Okay.
Nilitembea desert nikisaka oasis, kisha nikameza tembe mbili za Matrix, madigaga za Neo na
Alimeza tembe mbili za Duya ama za Matrix. Put it up, put it up, put it up. Bro, mnajua Abbas Johnny, mkajua Abbas Kubaff ni legendary kiasi gani mzee. And then he went to the States kidogo kidogo, tena kidogo akapotea. Unajua saa zingine unaendanga ujifigure out.
Latest futuristic ilishuka na spaceship straight paka booth iko ndani ya basement. Discipline yangu ni ya back to basics.
Okay.
Nilitembea desert nikisaka oasis, kisha nikameza tembe mbili za Matrix, madigaga za Neo na bunduki za Morpheus. Fungua mind, power ya cosmos. Nilisafiri mbali kutumia subconscious na uwezo wa kufly back.
Nilisafiri mbali kutumia subconscious. Subconsciousness. Najua hata mpati hiyo ni nini jamaa.
Cosmos. Nilisafiri mbali kutumia subconscious na uwezo wa kufly mpaka nasikia nauseous.
Tumia subconscious.
Nilicheki reality sababu ni obvious, ukweli huwa ugly, shetani mungoja ni sababu
Facts, ukweli huanga ugly. Ukweli nayo kuanga ugly for real, for real. Ndio unaambiwanga the truth hurts. Nimeambiwa na nani? Wacha ufala.
sababu ni obvious, ukweli huwa ugly, shetani mungoja ni sababu ya pesa tunatafuta pressures, lakini haimaanishi niwe slave wa pesa. Uchungu imefanya nimezi Ukweli huwa ugly, shetani mungoja ni sababu ya pesa tunatafuta pressures, lakini haimaanishi niwe slave wa pesa.
Ati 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 ati.
Uchungu ime
Most of the people we are slaves of money. Most of the people si ni slave wa do. Tuisemeaje, tujaribu kusemaje, si ni slave wa do na do by the way. Hey, pake jo inaweza fanya vitu mingi. Wewe unaona watu wananyurishwa juu ya pake. Unaona watu wanauliwa juu ya do. We are the slave of money. Ati tusikuwe slaves wa do. Hiyo ndo currency. But we kama unataka kuwa vako yako, kuwa tu zako zako basi.
tunatafuta pressures, lakini haimaanishi niwe slave
But tena usiende to an extent ufanye vitu zingine juu ya do. Ni itakufuck up, itakufuck up.
wa pesa. Uchungu imefanya nimezima emotions na focus kwenye mziki yangu nina devotion. Naimba with the passion, see you for cash, lakini ukini cross utawekwa kwa casket. Uzuri wa hip hop naweza kuwa sarcastic. Vile niliwa murder ni sababu ya practice, watajua ni real ama kama ni plastic, ama ningei stretch ingekuwa fantastic.
Hey.
Siku hizi MCs wana
Kama ningesikia ame reference na ile nini ya Fantastic Four, ule jamaa you stretch, sikia.
vile niliwa murder ni sababu ya practice, watajua ni real ama kama ni plastic, ama ningei stretch ingekuwa fantastic.
Fantastic. Ama ninge stretch.
Siku hizi MCs wana
Fantastic Four ule jamaa you stretch.
paka black magic, hawajui kwa consequences huwanga tragic. Juu talisman yako huwa intergalactic, unaweza manipulate ukitumia tactics. Ujuzi wa physics na pia mathematics, mathematics, mathematics.
Back to reality. Abbas, tumerudi sio?
Yes.
Okay, 90% ya ama rappers ni nonsense, juu wanaimba fashion badala ya conscious. Wote nimewasakol na kupima circumference, wanafanya mastunts kama Charlie C. Branson, wanataka attention muone potential. Mi hufanya ma concerts ziko na concepts, bado na keep it tight kama sister wa convent, kuongeza mizani na uzito wa content. Nilideliver flawless mbele ya doorsteps, juu nina ma contacts kama lens
Ooh. Nilideliver flawless mbele ya what? Okay.
na keep it tight kama sister wa convent, kuongeza mizani na uzito wa content.
What?
Nilideliver flawless mbele ya doorsteps, juu nina ma contacts kama lens ya convent. Nilichora proposal likapata ma sponsors, ili ndiyo ma corporates watowe endorsement.
Okay.
Nina prospects za kuanzisha projects zitamulika watu hawananga employment na kuwasaidia kama ni entertainment. Ni kama pioneer, basi hiyo ni statement. Sayari yangu music, mimi ni movement, vijana tuna
Lakini Abbas jo, tunakuhitaji huku back pia ukam Kenya jo, pia uoneshe jo watu vile inafanyangwa. Marappers wengi siku hizi hip hop imededi. Hip hop jo imededi jo. Hii revive mzee.
hitaji community improvement, na wale hawataki basi wakule movement. Hii swali ni solution juu tuna problems, tunataka kuona economical progress. Makazi ziko wapi? Watu wengi ni jobless. Mi nilishika cordless nisiwe lawless.
Fact.
Streets ni baridi na wengine ni homeless, na kwa mayatima wote nasema jobless. Mapoko wana hustle wakitingisha topless, wazito wakidishi sana bado regardless, kukanyaga vidole zangu during the process.
Fact. Back to.
Yes. Okay, hii dunia inazungushwa na mobsters, wamefanya masaka, vitendo atrocious, wako chini ya maji, ma Loch Ness monster. Ushaiona mtu akigeuka lobster? Hey, na kama hujawahi basi twende Atlantic, twende chini ya maji, kuja twende Atlantic, penye manephilim wana colony massive, siku maji ya Noah ilimeza Jurassic. Kumbuka alikuwa gigantic, ukicheki miguu size yake Jumanji, kuna sehemu hauwezi ona kwa atlas, na siri ukijua utawekwa kwa blacklist. Mi revolutionary
Fair. Kuna vitu zingine tu haziwezi wekwa kwa Atlas, na kuna vitu zingine ukijua utaekwa kwa blacklist. Ukianza kuexpose vitu zingine Joda, imekuwa ikirani hivyo kila siku.
kama Panther na Blackfist, na pray Mungu wangu kwa position ya mantis. Industry cabal na mziki occultic, machanza uchawi munadhani romantic. Walitengeza virus ndani ya syringe, alafu ati ndiyo dawa ya meningitis. Waligeuza science ikakuwa seance,
Walitengeneza virus ndani ya syringe, like syringe yani basically. Coronavirus ati wanaita mene what?
unadhani romantic. Walitengeza virus ndani ya syringe, alafu ati ndiyo dawa ya meningitis.
Syringe.
Waligeuza sayansi kakuwa seance, kugeuza historia na kalamu za crayon. Waliabudu Zeus na sanamu za Isis, wakawa monuments tangu enzi za Ice Age.
Yeah.
Makaburi za pyramid ni za Osiris, Anubis anajua kuwa dubi ni
In some deeper shit, yo.
Ire, mi natambua Jehova wa Jireh, pahali Abrahamu alikuwa na Isaac, na kama hujashikanisha basi decipher. Nimekuja kuwasha moto kubwa na lighter.
Back to reality. Abbas, go on. Back. Abbas Kubaff. I like that. I like that, Abbas. I like that a lot. Shout out to Abbas, yo. Abbas Doobeez. Mbaya jamaa, mbaya. Mbaya. Niambieni hiyo record mnaisikiaje jamaa?